Ya Bwana Yesu apewe sifa, mwana Mungu mahali popote pale ulipo, na kusalimia kupitia jina lipitalo majina yote. Karibu tena katika darasa zuri la theology, na tuko tunafanya uchambuzi wa Agano la Kale. Kwa hiyo tunaendelea tena ikiwa ni sehemu ya pili, na ninaamini kabisa utaweza kubarikiwa zaidi. Leo tunaangalia ufafanuzi wa Istilahi. Ufafanuzi wa Istilahi, matendo ya Mungu. Tunapozungumzia Istilahi, maanake ni maneno ambayo pengine hayana tafasiri ya kawaida mtu akaweza kuangalia, ama ni maneno ambayo yamebeba ndani yake kunakuwa kuna tafasiri ambayo itamfanya mtu kuweza kuelewa. Ama Istilahi ni kupata tafasiri ya maneno fulani ambayo yamo ndani ya hiki kipengele ambacho tunajifunza kwa habari ya uchambuzi wa Agano la Kale. Matendo ya Mungu. Biblia pia inaweza kufafanuliwa kama mkusanyiko wa maandiko matakatifu yaliyoandikwa katika vipindi mbalimbali vya historia ya mwanadamu na watu walioongozwa na Roho Mtakatifu kuandika. Kunaanza kuona kwamba tunapozungumzia Biblia, Biblia ni mkusanyiko wa maandiko matakatifu yaliyoandikwa katika vipindi mbalimbali vya historia ya mwanadamu, na watu walioweza kuandika Biblia waliandika wakiwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Narudia tena, ni mkusanyiko wa maandiko matakatifu, lakini watu waliohusika kuandika waliandika katika vipindi mbalimbali vya maisha ya wanadamu, lakini pia waliweza kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tusome maandiko Petro wa pili sura ya kwanza mstari 19 mpaka 21, hapo itatuthibitishia. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza 19 mpaka 21. Maandiko yanasema, nasi tuna waraka wa pili, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aavyo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka tutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwetu, mkijua neno hili kwamba ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani. Maana 21, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walioyanena yalitoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kunaanza kuona tunapozungumzia kwamba Biblia ni mkusanyiko wa maandiko matakatifu ambayo yameandikwa katika vipindi mbalimbali tofauti, tunaanza kuona waliohusika kuandika Biblia hawakuandika tu katika hisia zao, lakini waliweza kuongozwa na Roho Mtakatifu katika kuweza kuandika Biblia. Kwa hiyo maandiko haya ambayo tumeweza kusoma yanatuthibitishia kwamba Biblia kumbe ni kitabu kitakatifu ambacho kimeandikwa katika nyakati tofauti tofauti, kipindi ambacho wanadamu walikuwa wakiishi, wanadamu waliweza kutangulia katika nyakati tofauti tofauti. Lakini tunaanza kuona kwamba kumbe walioandika Biblia waliandika wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa waliandika chini ya usimamizi, kwa maana nyingine, wa Roho Mtakatifu. Tuangalie Timotheo wa pili na ile sura ya pili mstari wa 15. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 15 mpaka 17 inasema hivi: jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu, na neno lao litaenea kama donda ndugu miongoni mwa hao wamo Himenayo na Fileto. Kwa unaanza kuona kwamba kimsingi tu kwamba Biblia imeandikwa na watu ambao waliongozwa na Roho wa Mungu. Lakini maandiko yanatuambia kwamba ni vizuri pia kujiepusha na watu ambao pengine vinywa vyao havitamki yale yanayotokana na Mungu. Neno la Mungu pia hujulikana kama maandiko. Neno maandiko ni neno la Kilatini ambalo humaanisha maandishi. Kwa unapozungumzia neno la Mungu pia hujulikana kama maandiko. Neno la Mungu, maandiko. Neno maandiko ni neno la Kilatini ambalo humaanisha maandishi. Wakati neno maandiko linapokuwa limetumika na kuwa na herufi kubwa mwanzo, mara nyingi humaanisha maandiko matakatifu, yani Biblia. Kwa hiyo wakati neno maandiko linapotumika mwanzoni mwa sentensi na limeandikwa kwa herufi kubwa, humaanisha kabisa maandiko matakatifu, yani Biblia. Maagano, maana ya agano. Neno agano linatokana na neno la Kiebrania Berith lenye maana ya mapatano. Kunazungumzia neno agano linatokana na neno la Kiebrania Berith lenye maana ya mapatano, makubaliano au mkataba unaofanywa baina ya pande mbili. Kwa hiyo unaanza kuona kumbe ni makubaliano, ni mkataba unaofanywa baina ya pande mbili. Neno hili agano kwa Kiyunani ni diatheke, lenye maana ya urithi au wosia. Neno hili agano kwa Kiyunani diatheke lenye maana ya urithi au wosia. Kwa neno hili agano lina maana ya urithi ama wosia. Kwa nini agano? Unajua maagano yanalisishwa. Yanalisishwa. Ibrahim ama Mungu alifanya agano la baraka na Ibrahim. Tunaanza kuona baraka za Ibrahim zilitoka kizazi kwenda kizazi. Kwa unaweza kuona kumbe agano wakati mwingine mtu anaweza akalisi. Haleluya. Na ndio maana leo hii ni rahisi kuweza kumuona mtu amelisi mizimu ya mababu, mizimu ya kiganga. Kwa nini? Waliotangulia waliingia kwenye agano, na yale maagano walioingia manake ni maagano ambayo ya kulisi kutoka uzao kwenda uzao mwingine. Kwa hiyo tunaweza kusema agano ni mapatano maalum yanayounganishwa na watu wa pande mbili. Kwa hiyo agano ni mapatano maalum ambayo watu wawili wanaingia ndani ya hayo mapatano, na wakati mwingine ndani ya hayo mapatano ama ndani ya hayo maagano kunakuwa kuna kazi ya kufanya, kwa maana ya kwamba mtu A na mtu B wanaoingia kwenye agano, kila mmoja ana wajibu wa kufanya, ana wajibu kabisa wa kufanya. Haleluya, ana wajibu wake. Ndio maana mtu akienda kwa mganga mfano, anamwambia nataka pengine nipate utajiri, manake yule aliyeenda ana wajibu wa kufanya ili yale ambayo anayataka yatokee. Lakini pia yule mganga kwenye ile madhabahu naye pia anao wajibu wa kuweza kufanya ili kuhakikisha anakidhi mahitaji ya mteja wake. Neno Agano la Kale hulenga hasa kwenye Agano la Musa ambalo Mungu alifanya na wana wa Israeli katika mlima Sinai baada ya kutoka Misri, lakini kabla ya kuingia kwenye nchi ya ahadi. Ukisoma kitabu cha Kutoka 20, sura 20 yote mpaka 24 utaweza kuona. Ukisoma Kumbukumbu la Torati kuanzia hiyo sura ya 28 mpaka 30 utaweza kuona. Ukisoma kitabu cha Yeremia 31 32, ukisoma kitabu cha Galatia 3 6 mpaka 26 utaweza kuona. Ukisoma kitabu cha Ibrania 9:15 mpaka 22 unaweza kuona. Vitabu vya kwanza katika Biblia vinaitwa Agano la Kale. Agano maana yake ni mapatano kama nilivyoweza kuambia, au makubaliano kati ya watu. Sehemu ya kwanza Biblia inaitwa Agano la Kale kwa sababu inaeleza habari ya agano au mapatano kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa nini tunasema Agano la Kale? Kwa Sababu inaeleza mapatano kati ya Mungu na mwanadamu. Pia Agano la Kale ni maelezo ya Kristo ya vitabu vilivyotolewa na Mungu kwa watu wa Kiyahudi na ambao wanahusika na Agano la Kale ambalo Mungu aliwapa Waisraeli kwa kupitia Musa kwenye mlima Sinai. Agano la Kale ni zaidi ya sheria, hutoa taarifa na historia ya elimu ya kihistoria, yaani agano la Mungu kulingana na mapatano au mpango wake wa wokovu kwa Wayahudi pekee, bali pia kwa watu wa mataifa. Hivyo tunaweza kuhitimisha kwa kusema kwamba Agano la Kale humaanisha vitabu vyote vilivyo katika Biblia vilivyoandikwa kabla ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa unaweza kusema kwamba unapozungumzia Agano la Kale, maana tunamaanisha vitabu vyote vilivyoandikwa kabla ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu, au ni maandiko matakatifu yaliyoandikwa kabla ya kuzaliwa kwa Masihi, yani Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa wakati mwingine unaweza kusema Agano la Kale ni maandiko yote yaliyoandikwa kabla ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa kabla hatujatoka katika eneo hilo ambalo tumekuwa tukiangalia habari ya maagano, acha tuone aina za maagano hapa ambayo kwa leo tutaweza kubatika tuweze kuona. Kwanza niseme kwamba zipo aina saba za maagano. Kwa unaanza kuona kwamba zipo aina saba za maagano na tutaziangalia kwa neema ya Kristo. Nafikiri kuna mahali ambapo tutakwenda na Mungu ataweza kutuwezesha zaidi. Tuanze na agano la kwanza. Tumeweza kuona kwamba ziko aina saba za maagano. Acha tuanze kuangalia moja baada ya nyingine. Agano kati ya Mungu na mtu. Agano kati ya Mungu na mtu. Kwa hiyo kuna agano kati ya Mungu na mtu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 9 utaweza kuona hapo. Acha tusome na tuone kile ambacho kipo hapo. Maandiko yanasema hivi, kitabu cha Mwanzo sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu litafanywa imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyako, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada ya nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani, kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wako. Mungu akamwambia Ibrahim, Nawe ulishike agano langu, wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Kwa unaanza kuona hili ni aina ya agano ambalo Mungu alifanya na Ibrahim. Agano kati ya mtu na Mungu. Tunaona kwamba hapa Mungu anafanya agano na Ibrahim. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 9, tunaona kwamba Mungu alifanya agano na Abraham. Alifanya agano Abraham. Tunaweza kuona kwamba hapo kwamba Mungu alifanya agano na Abraham, lakini baada alifanya agano na Abraham, na tunaona kwamba baada ya kufanya agano Mungu alimbadilisha jina Abraham na kuwa Ibrahim. Haya mambo yote yaliweza kufanyika ambayo Mungu aliweza kuyafanya, lakini tunaona kikubwa kwamba Mungu alifanya agano na mwanadamu. Haleluya. Kwa hiyo tunaendelea kuona hapa. Jambo jingine ni hili, agano kati ya mtu na mtu. Kumbe kuna agano kati ya mtu na mtu. Tuone agano kati ya mtu. Jambo jingine hapa ambalo tunaliona ni agano kati ya mtu na mtu. Agano kati ya mtu na mtu. Na itasoma kitabu cha Mwanzo, ya kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 31, 31, lakini pia 43 mpaka 45. Naweza kusoma hapo na tuweze kuona. Ukisoma maandiko haya, acha tuweze kusoma hapo tuone Mwanzo sura ya 31, 31, 45, 43 mpaka 45. Tunaweza kuona hapa kitu. Inasema Labani akamjibu akamwambia Yakobo, hao binti ni binti zangu na wana ni na wana ni wanangu na wanyama ni wanyama wangu, na yote uyaonayo ni yangu. Nami naweza kuwatendea nini leo binti zangu na wana wao waliowalea? Anaendelea kusema hapa.
Aya, na tufanye agano mimi na wewe, ndiyo kwa ushahidi kati ya mimi na wewe. Yakobo akatoa jiwe akalisimamisha kama nguzo. Kunaanza kuona hapa kwamba Yakobo alifika kwa mjomba wake ambaye alikuwa ni Labani, na baada ya kufika wanafanya agano. Wanafanya nini? Agano. Haleluya. Wanafanya agano. Kunaanza kuona kwamba Yakobo anafika kwa anko wake Labani, wanaingia agano. Agano la kufanyaje? Yakobo aweze kumtumikia mjomba wake kwa miaka 7 ili aweze kumwozesha binti yake. Kunaanza kuona kumbe yapo magano kati ya mwanadamu na mwanadamu. Hilo tumeweza kuona hapo. Agano la tatu ni agano kati ya mtu na kitu. Agano kati ya mtu na kitu. Agano kati ya mtu na kitu itasoma kitabu cha Ayubu. Agano kati ya mtu na kitu. Ukisoma kwenye kitabu hiki cha Ayubu unaweza kubaini kwamba Ayubu alifanya agano na kitu. Tuangalie Ayubu 31 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? Kwa unaanza kuona Ayubu alifanya agano na macho yake. Kwa nini alifanya agano? Alifanya agano kwa maana kwamba akimtazama mwanamke basi asitamani ama asiingiwe na kiushawishi. Kwa hiyo alifanya agano na sehemu ya viungo vyake. Kwa hiyo unaweza kuona kumbe mtu anaweza kafanya agano na kitu, kaambia kiungo chako sitoweza kufanya kitu fulani. Lakini Ayubu hapa tunaona kwamba yeye alifanya agano. Tunakwenda jambo jingine, jambo la nne. Tuone hapo. Jambo la nne ni agano kati ya mtu na shetani. Agano kati ya mtu na shetani. Agano kati ya mtu na shetani. Agano kati ya mtu na shetani tunaona kupitia maandiko ya Kutoka 23 31 mpaka 32, 33. Kwa unaanza kuona ukisoma hapa unaona kwamba Mungu anatoa maelekezo juu ya wana wa Israeli kwamba wanapofika kwenye ile nchi wasiungane na wenyeji wa mji ule. Kwa nini? Watakapoungana manake watajikuta wameacha kumwabudu Mungu aliye hai na kuanza Kufanya matambiko ama kuungana na wenyeji na kuacha kumtumikia Mungu aliye hai na kuanza kutumikia mashetani. Kwa hiyo Mungu anawaambia hapa kwamba wasiungane, wasiambatane pamoja na wenyeji wa mji. Kwa nini? Wenyeji wa mji ni watu ambao hawamwamini Bwana. Kwa hiyo katika kuungana nao wanaweza wakajikuta wanamwacha Bwana na kuanza kutumikia mashetani. Kwa unaanza kuona hili ni agano ambalo pia alifanya mtu na shetani. Kwa mtu anaweza kufanya agano na shetani. Mfano, mtu anaenda kutafuta utajiri, anaingia agano kwenye madhabahu hiyo. Kwa hiyo anapoingia agano, manake ataitumikia ile madhabahu kwa kutimiza kile ambacho anatakiwa kufanya. Watu wanaua watoto wao ili waweze kufanikiwa. Kwa unaanza kuona kwamba kumbe mtu anaweza kufanya agano na shetani. Agano kati ya mtu na Mungu. Tunaingia agano kati ya mtu na Mungu. Agano kati ya mtu na Mungu. Agano kati ya mtu na Mungu, utasoma Ezra 10:3. 10:3. Kitabu cha Ezra 10:3. Acha tuone kinasemaje. Kitabu cha Ezra 10:3. Acha tuone kinasemaje. Nami ni mwana Mungu na barikiwa. Unaweza ukaacha comment hapo na ukasema vile ambavyo darasa unavyolipokea. Kwa hiyo kumbuka kucomment, uja subscribe, kumbuka pia kusubscribe, lakini pia kumbuka kushare ujumbe huu uwaendee watu wengine pia ama darasa hili. Ezra sura ya 10 mstari wa 3 inasema kwamba haya basi na tufanye agano na Mungu wetu, kuachana na wake zetu na wale waliozaliwa nao, tukifuata shauri la Bwana wangu na shauri la hao wanaotetemekea amri ya Mungu wetu. Mambo haya na yatendeke kwa kuifuata Torati. Unaanza kuona kwamba hapa wana wa Israeli wajaribu kuzungumza kwamba tuache wake zetu ambao pengine tulioa kinyume na maagizo ya Bwana. Tulichukua wanawake ambao pengine Mungu hakutaka tuweze kuishi nao, tuwaache ili tufanye agano na Bwana. Kwa nini tumewaacha? Unaanza kuona kuna agano kati ya mtu na Mungu. Tunaenda jambo jingine linalofuata hapa, na hili litakuwa ni jambo la sita. La sita ni agano kati ya Mungu na viumbe. Agano kati ya Mungu na viumbe. Na hii utasoma kitabu cha Mwanzo. Hapa unaanza kuona kwamba kulitokea na gharika, na baada ya gharika Mungu aliweza kutamka na kamefanya agano la kuweza kutokumwangamiza tena mwanadamu kwa njia ya gharika. Kunaanza kuona kwamba Mungu alifanya agano na viumbe vyake alivyoviumba kwamba hataweza kumwangamiza mwanadamu kwa njia ya maji na chochote alichokifanya yeye. Kwa hiyo ni agano ambalo lilihusu kati ya Mungu na viumbe vyake, alilifanya hivyo. Lakini pia jambo la saba, agano kati ya Mungu na mwanaye.
Agano kati ya Mungu na mwanae. Kwa hili nalo ni aina ya agano ambalo unaweza kuliona kati ya Mungu na mwanae, na unaweza kusoma kitabu cha Waebrania 12:24. Kwa hiyo haya ni aina ya magano ambayo nimeweza kuyaingiza hapa, na naamini mwana Mungu imefanyika baraka kwako, na kuna kitu ambacho wewe sasa unajifunza pale ulipo. Muhtasari, Agano la Kale liliandikwa kwa muda wa miaka 1500 mpaka 1600. Iliandikwa hivyo 1500 mpaka 1600 miaka ndio iliweza kuandikwa. Iliandikwa na waandishi kama, iliandikwa chini ya waandishi exactly waandishi 40. Iliandikwa na waandishi 40, sio 30. Iliandikwa na waandishi 40 chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu kama mwandishi mkuu. Liliandikwa na waandishi 40 chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Lina jumla vitabu 39. Agano la Kale liliandikwa hasa kwa Kiebrania na sehemu chache sana ziliandikwa kwa Kiaramu. Kwa hiyo unaanza kuona agano hili limeandikwa kwa Kiebrania, lakini pia sehemu chache liliandikwa kwa lugha ya Kiaramu. Lugha ya Kiebrania ni kama leo tunavyosema lugha ya taifa Kiswahili, lakini tukizungumza Kiaramu ni lugha ya eneo fulani ambayo inapatikana, kama leo unaweza kuzungumza Wasukuma. Kwa hiyo hii Kiaramu ilikuwa ni lugha ya asili. Maandiko matakatifu ya asili yalinakiliwa kwa uangalifu na kwa ustadi sana kwa mkono na waandishi wa Kiyahudi, na kisha yakapelekwa toka kizazi hata kizazi. Wakati Bwana Yesu alipokuja ulimwenguni, alikuta Agano la Kale limekwisha kukamilika na kuwa kitabu kimoja chenye vitabu 24 kwa Kiyahudi. Tulivyo navyo leo ambavyo ni sawa na vitabu hivyo katika Biblia yetu ya Agano la Kale. Kwa kuta viko katika mfumo huo 24, lakini ambavyo tuko leo tuko na vitabu hivyo. Tafasiri ya kwanza ya Agano la Kale ya Kiyahudi ilikuwa kwa lugha ya Kiyunani ambayo iliitwa Septuaginta. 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 NXXL. Iliitwa hivyo kwa sababu ya tafasiri iliyofanywa na watu 70. Kwa hiyo iliitwa hivyo kwa sababu ni tafasiri yake ilifanywa na watu 70. Na tafasiri hiyo ilikamilika mnamo mwaka huo hapo. Tafasiri ya pili ambayo ilikuwa muhimu ni ile ya Kilatini inayojulikana kama Latini Vulgate, ambayo ilikuwa ni hiyo. Biblia hiyo ndiyo iliyokuwa Biblia ya Kristo iliyotambuliwa na muda wa miaka 1000. Tafasiri ya kwanza ya lugha ya Kiingereza ilifanywa mnamo mwaka 1384 na John Wycliffe na kufuatiwa na ile iliyoruhusiwa na Mfalme James mnamo mwaka 1611. Tafasiri hii ndiyo tafasiri ya mwanzo kabisa ya karibu tafasiri zote za kisasa. Nakala zilizopatikana kule Qumran, pwani ya bahari Mudi Dead Sea, mnamo mwaka huo zilithibitisha usahihi na muunganiko wa vitabu vyote pamoja na Agano la Kale kama tulivyo katika kitabu hicho hivi leo. Kitabu cha Agano la Kale kiliandikwa na kuhifadhiwa kiajabu na Mungu Baba kwa muda wa zaidi ya miaka 3000. Mpangilio wa vitabu katika Biblia ya Kiebrania. Mungu akubariki. Tutaendelea na mpangilio wa vitabu hapo wa muda huu na dakika hizi. Ninaamini kabisa kuna kitu umeweza kujifunza pale ulipo. Mwana Mungu, hebu nikusii weka comment zako, lakini pia kama umeelewa kile ambacho kimefanyika hapa, basi itakuwa ni vyema sana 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 kama utaweza kutoa komenti zako na kuweza kusema nini kile ambacho umeweza kujifunza na kupitia darasa hili pia umeweza kunufaika nacho. Kwa mimi nikushukuru sana, endelea kuwa pamoja na Mungu akubariki. Tutakuwa na darasa tena hapo, lakini naamini kwamba utakuwa na vitu vingi vya kuweza kusema, lakini pia umeweza kujifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi nikutakie usikivu mzuri, rudia zaidi na zaidi, lakini pia naomba tuwasiliane. Unahitaji notes zote vizuri, basi unaweza ukawasiliana mimi kupitia namba za simu ambazo zinapita hapo kwenye skrini yako. Mungu akubariki. Shalom shalom.